Suzu.
Tunaona umejisahau. Hivyo basi tumekuja kubadilisha masharti. Kwenye nyumba yako unatakiwa kuteua chumba kimoja tu na ukijaza maiti 20. Na sharti lingine, hautakiwi kulala na mwanamke yoyote yule, kushiriki na mwanamke yoyote yule mpaka pale utakapotimiza maiti 20.
Sawa wakuu.
Kuwa makini na ulinzi wako.
Ndio bosi, nimekuelewa. Nimekuelewa bosi wangu.
Kijana, unaenda wapi?
Bosi, nimeagizwa dukani.
Kwangu si unapafahamu?
Ndio napafahamu.
Basi nenda dukani, utakuja nikupe kazi.
Haina shida bosi, nitafika.
Don't forget.
Haina shida, nitakufika bila kukosa.
Kuna balbu? Ndio, na bei yake ni shilingi ngapi?
Tuangalizie sasa ambazo ni nzima nzima kidogo. Kuna moja tulichukua haikuchelewa. Eti.
Basi tupatie moja, tupatie moja.
Hamtuone? Hii inawezekana ikawa nzuri.
Ni nzuri lakini isije kawa mbaya.
Haya hapo wetu.
Haya. Fresh.
Nye, mbona mnavuta bangi hadharani?
Watu elekeza kama nani?
Kama nani? Hamnijui?
Wewe tukufahamu nini? Yaani tukufahamu tusaidie nini?
Naitwa Kayanda, Msukuma wa kwanza kuelimika. Mtoto wa Chato, kundilo cha ntuhumihwa.
Wasikiliza. Kama labda vipi wajichenga tu.
Kabla muwe bize na kutafuta pesa, mpo bize na kuvuta bangi.
Oa, sisi hapa imani dua sheria mkondo. Kama namna gani vipi? Wajichenge ba mdogo hapo.
Takufa maskini washenzi nyie.
Oa. Huu mimi kwake sitabapata huu mwana.
Ushega leo toka.
Sada tu yani. Asiku ashajipata hapa kitaa hapo anataka kutupeleka si hapo utaka mwenyewe, si ndio hivyo?
Kwa hata kuniambia wana kibunda.
Na kibunda siku hizi ndio anataka atupeleke peleke huwa sisi hapo kwetu huwa ni imani dua.
Sema nini?
Oa.
Tuking'oka hapa nini tunampata?
Sasa mimi itakuwa nikishega sana.
Hakika.
Dua dua. Hivyo. Tunapita mle mle.
Yaani bila kufeli.
Odi. Odi.
Kumara mageti to.
Hey, kaka vipi?
Safi.
Ah, kwema.
Kwema.
Kakaangu nimemkuta hapa. Anaitwa Kayanda mwenye hii nyumba.
Hatuna sisi kakako hapa. Hatujamwandika kwanza. Anaitwa nani?
We kaka, anaitwa Kayanda, kakaangu anakaa kwenye hii nyumba, ni nyumba yake hii.
Sasa dada, wapi wameandika Kayanda dada hapa? Eh? Mageti ni mengi hapa, ni mjini. Au umeleta watu kabu?
Kuwa mwelewa kaka, hapa ni kwa kakaangu mimi, sawa?
Sasa yani dada wewe ni msumbufu, nitakugonga rungu mimi wewe.
Wewe utafukuzwa kazi ujue, wewe endelea kuniswalisha maswali hapa.
Sasa ngoja bosi aje aseme akujui. Ndio utaona sasa.
Ah.
Wewe. Mbona kuna kelele hapa?
Kaka.
Dada. Mbona msumbua dadangu?
Anagonga gonga mageti, nikamwambia usigonge unaweza kalipomoa.
Dada, hebu ingia.
Unamwona kaka mfanyakazi wako mimi huyu bana.
Wewe, kuwa makini na kazi yako.
Ndio bosi.
Ingia ndani dada.
Ukipata mabosi watatu wa hivi, mmoja unamulia supu.
Mazingira tumeyaona.
Nimeona.
Sawa, twende kwenye chumba cha kulala.
Sawa.
Unakiona hiki chumba? Sihitaji ukifungue wala kusogea hapo.
Hiki.
Sawa.
Sawa.
Chumba chako cha kulala ni hiki.
Hiki.
Kwanza begi liko wapi? Mbona huna begi?
Yaani kaka, wewe acha tu. Wakati nakuja nilikutana huko na vibaka wakawa wamenikwapua, nilikuwa na simu yangu wakawa wamebeba, begi langu wamebeba, yani mpaka pochi ya hela wakawa wamebeba. Yani nimekuja kwa shida mno kufika hapa.
Usijali.
Yaani.
Nitakununulia.
Tulikupatia mwezi mmoja. Sasa imebaki moja. Tunakudai maiti zetu nne nne.
Sawa poa.
Yapo mengi yaliyojificha chini ya jua, yaliyojificha. Yako mengi yaliyojificha, yamo gizani, yaliyojificha. Chumba cha maiti, oh, chumba cha maiti.